MKAZI wa Goba Matosa Ammy Lukole mwenye umri wa miaka 49 anayedaiwa kumuua mkewe, shemeji yake na mtoto wake amepandishwa kizimbani katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni. Lukole amesomewa mashtaka yake mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Mfawidhi Kevin Mhina na wakili wa serikali Masini Musa, ambapo amedai mshtakiwa ana makosa matatu. Inadaiwa kwamba mtuhumiwa anayedaiwa kuwa mhasibu kutoka hospitali ya rufaa mkoani Mbeya alitenda kosa hilo Januari 4 mwaka 2018 nyumbani kwake Goba Matosa. Inadaiwa Januari 4 mwaka 2018 anadaiwa amemuua Pendo Makale ambaye ni mkewe, alimuua Margaret Samuel ambapo ni shemeji yake, na pia alimuua Joshua Ami ambaye alikuwa mtoto wake. Imenukuliwa kwa kusema ulitenda kosa hilo kinyume cha kifungu sheria namba 196 cha mwenendo wa makosa ya jinai kilichofanyiwa marekebisho mwaka 2002, amedai wakili Musa. Baada ya kusoma maelezo ya kosa hilo, wakili Musa amedai upelelezi bado haujakamilika, ambapo hakimu Mhina amesema mtuhumiwa hawezi kudhaminiwa, pia hapaswi kujibu kitu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Mtuhumiwa amerejeshwa mahabusu hadi Machi 6 mwaka 2018 kwa ajili ya kutajwa. Ni habari kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kinondoni. Lakini kwa habari zetu nyingine endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.